Na mama ambao ni malkia wa nguvu, na leo tutaweza kuongea nao machache ni jinsi gani wanavyoweza kuendesha maisha yao na jinsi gani wanavyoweza kuimudu familia. Unafanya biashara gani wewe?
Nauza supu.
Unauza supu. Labda tuambie ni changamoto gani unaokutana nao kwenye biashara yako?
Changamoto ni nyingi katika biashara zetu. Sasa hivi wateja wamekuwa wachache, na kule mzigo tunachukua bei kubwa. Kwa hiyo tunapambana tu ili mradi tupate riziki ya kula na watoto.
Unahisi ni kwa nini labda biashara imeweza kubadilika, labda kutoka uuzaji wa mwanzoni mlivyokuwa mnauza na sasa hivi kuna mabadiliko gani ambayo yametokea?
Mabadiliko yapo makubwa. Zamani tulikuwa tunauza, lakini sasa hivi biashara imekuwa ngumu. Si kipato, si watu, ndio hivyo hatuelewi.
Mama, wewe unafanya biashara gani?
Nauza chai, chapati na
Labda ni changamoto gani unaokumbana nayo wewe kwenye biashara yako?
mwenzangu nyingi changamoto. Nyuma baada ya miaka kama mwaka mmoja uliopita nyuma, kwa kweli vitu vilikuwa bei chini. Sasa hivi vitu vimepanda juu. Kwanza ngano imepanda juu, mafuta yamepanda juu. Mafuta tulikuwa tunanunua lita 2500. Sasa hivi 5000. Ngano tulikuwa tunanunua 1300. Sasa hivi ngano shilingi 2000. Chapati moja shilingi 300 ukiipika mteja anakwambia chapati ndogo nataka uniongezee iwe kubwa. Mimi napata hasara nikiongeza chapati ikiwa kubwa.
Umesema kwamba yani biashara sasa hivi imekuwa ngumu kutokana na vitu kupanda bei, vitu vimeenda juu.
Vitu vimepanda juu.
Labda pia kwenye biashara yako ungependa labda ni kitu gani ambacho unahisi ungeweza kukifanya ili biashara yako ikuze, au ni msaada gani ambao unahisi ukiupata biashara yako inaweza kukaa sehemu nzuri?
Mimi napenda mwenzangu vitu vishuke bei kidogo. Kwanza mafuta yashuke, ngano nayo ishuke. Vitu viko juu, tunaumia.
Labda nikuulize, labda upo kwenye kikoba chochote au mambo haya ya mikopo au mambo ya nini unajihusisha huko?
Kwenye mkopo kwa kweli sina. Kutokana na hii biashara ilivyokuwa mbaya, hata mkopo naogopa kuchukua. Nitalipa nini shoga yangu?
Labda unaamka muda gani kuweza kumudu biashara?
Oh, shoga yangu kwenye kuamka shoga yangu ndio saa 11 mimi niko macho kwanza mie. Saa 11 niko wapi? Wote wanajua 11. Nimeingia hapo.
Njoo hapo.
Labda kama unasema unafika hapa saa 11, unawezaje kuimudu familia na biashara?
Shoga yangu watoto kwanza saa 12 wenyewe wanajitegemea, wanaondoka wenyewe shule. Mimi nije kutafuta hela. Wanajitegemea wenyewe.
Ukiangalia sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la watoto, yani vibaka mitaani na mmomonyoko wa kimaadili, na hii yote inatokana ni kwa sababu ya wanawake kutokukaa nyumbani na kutokuwa na malezi mazuri, watoto kutokuwa na malezi mazuri.
Hali ngumu shoga.
Wewe katika hili unalizungumziaje?
Hili shoga yangu sijui itakuwaje. Kwa kweli watoto tunawaacha peke yao, sio siri. Watoto zetu wananyanyasika. Watoto wetu wanapata tabu. Watoto tunawaacha peke yao. Wamama tuje kutafuta riziki.
Labda unawezaje wewe kuihandle sasa hii biashara yako na familia yako kama unajua kwamba watoto wanatabika na nini? Ni muda upi unaopata kwa kutumia ili uweze kufanya katika kuwaelimisha watoto katika wakae katika maadili mazuri na wewe kumudu biashara yako? Unawezaje kupambania hivi vitu viwili na wewe ukiangalia ni mama na una familia?
Muda wangu ule ule nikitoka kama hivi hiyo ni saa ngapi unaiona shoga yangu? Saa 8. Kwa hiyo nikitoka hapa saa 8 nafika nyumbani saa 11 watoto wanarudi shule, tunaangalia maisha. Muda ni ule ule.
Mama, wewe unawezaje kuimudu biashara yako na kuwahenda watoto katika swala la malezi?
Mimi naamka asubuhi kwa sababu sina mtoto, niko mwenyewe. Ninapoamka asubuhi naenda zangu Mabibo, nachukua biashara yangu, nakuja hapa nafagia, napika biashara yangu. Nikitoka hapa kama saizi naenda kufunga, naenda kufanya usafi ndani, naoga na mizigo ya vikoba, naenda zangu vikoba.
Hapo hapo kwenye vikoba, wewe hii biashara mwenze, yani ukiangalia sasa hivi hali ya kimaisha au biashara mnasema zimekuwa ngumu, unawezaje kumudu vikoba pamoja na hii biashara ambayo imekuwa ngumu?
Najinyima hivyo hivyo. Kama nilikuwa napanda hisa kwa 12,000 kwa sababu kuna jamii 1000, kuna watoto. Kwa maana hiyo sasa siku nikikosa mimi naenda tena shilingi 7,000, lakini zamani nilikuwa napanda hisa yangu 10,000 kila wiki, kila Jumamosi.
Labda unaona hivi vikoba vinakusaidiaje wewe kama mama mchapakazi?
Namshukuru Mungu, vikoba vimenikwamua kwa sababu nilikuwa sina kiwanja, lakini baada ya kuingia vikoba nikakopa mkopo nikanunua kiwanja.
Lakini na wewe pia mama unasemaje? Malkia wa nguvu wako wanakutazama, wako watu tofauti tofauti wanaowasupport wa mama, unawaambiaje?
Yaani tunaomba waje watuwezeshe tu kwa sababu hatuna mitaji. Kama hivi sasa tunaenda kwenda kuchukua hasa pale tunaogopa. Ukichukua hasa utalipa nini?
Utalipa nini?
Wanatubembeleza sana jengo lile, lakini hatuwezi kwenda kuchukua kwa sababu biashara imekuwa ngumu, lakini tukipata mtu akituwezesha tutamshukuru Mungu.
Endelea kutufuatilia zaidi, na pia ukitaka labda mtu akitaka kuja kupata hii sehemu chakula anaweza.
Ni anaweza akapajuaje hapa, ni maeneo gani, labda ni mawasiliano gani ambayo anaweza akatumia kuja kupata hapa chakula kutoka kwa Malkia wa Mboga?
Kigogo Kati.
Kigogo Kati.
Tuendelee kufuatilia Mafoto Media, pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kucomment. Asanteni.
Kwanza ngano imepanda juu, mafuta yamepanda juu. Mafuta tulikuwa tunanunua lita 2500, sasa hivi 5000. Ngano tulikuwa tunanunua 1300, sasa hivi ngano shilingi 2000. Chapati moja shilingi 300, ukiipika mteja anakwambia chapati ndogo, nataka uniongezee iwe kubwa. Mimi napata hasara nikiongeza chapati ikiwa kubwa.
Umesema kwamba yani biashara sasa hivi imekuwa ngumu kutokana na vitu kupanda bei, vitu vimeenda juu.
Vitu vimepanda juu.
Labda pia kwenye biashara yako ungependa labda ni kitu gani ambacho unahisi ungeweza kukifanya ili biashara yako ikuze, au ni msaada gani ambao unahisi ukiupata biashara yako inaweza kukaa sehemu nzuri?
Mimi napenda mwenzangu vitu vishuke bei kidogo. Kwanza mafuta yashuke, ngano nayo ishuke. Vitu viko juu.